Bala ba candidature bana ale sheria déjà chileo. Tunda sheria déjà chileo.
Toyenos.
Toya tunda déjà sheria chileo.
Toyenos.
Twacha anye kizo tona bokya anye twa dépouiller mabetu yabanga ba candidature twanjilola ma caractère wono ane libo beni wono anye kizo tona bokya anye twa dépouiller mabetu yabanga ba candidature twanjilola ma caractère wono ane libo beni wono na caractère beni ulo simone wasongela mbabo watu chicho cheto sheria tukiola nyewe ule washatimiza cheto sheria tukiola nyewe.
Sawa. Bamba nakizana amba kwa Mungu akina maana hivi abize to, lakini niki bakyo lalamia sana. Amba kama hivi abize lakini lalamia bakyo lalamia sana bueki. Mwenyekiti mwango byatendao. Lakini bino bakandina ba molonjwa mwa ebisa. President na ni wale batu banachi. Iba itokeza. Lakini ba itaji bangi batu. O jeunesse o ele ntumu, tibyo?
Ndio.
O jeunesse o ele ntumu. Kwa hiyo mwamona hiyo mboke moya ule.
O trésorier ole kesi ya franga taona bamtu, oba conseiller taona bamtu, obandishi taona babatu, wakina mama taona bamtu, chicho sefa chele ngana na itoma twa tumoya na ranti buni buni tueneze iwangu na tutangaze yabo na twigele melechi.
Chile ngana. Selo mipangilio yenu mwamona tibila mpaka mwisho wa muchu waenga ile election yetu
Bo betu na mona ete tabajitokeza to yana bala leo tu bangi bashima ngwingela baadaye au
baadaye. President cho atango chon chano uno. Wamona ishida iki.
oh.
Tubunde yana.
Oh.
Kwa hiyo unabula watu kwa kifupi.
Ba kwa kifupi ile ya Babondo emu ya Mbondo iemolela Babondo, lakini bamwene na e Babondo tabalwete eyo iti base bula yo mbaka tangi tola njia yetapele cha bakandati bitu baba to bayene abo ete election te yalo itana a ete etanile a, lakini baadaye bana bajitokeza wana mone au muntu wabo mone ni woto ngi banji ma critique la mtu nabo basi leo tabajitokeza. Tatizo chitule na tuchi tatizo tutule na tuchi
Ekyo le shida ya mbulu.
tuna shida ya bolo ni tu communauté oshi wanu sukubi uno mama faila wa
Yale point ya ekyo kabisa.
Twato twahebwa olya wichia na wikola bila byose masanduku byose tuli presque ma 12,000 plus mbondo tona faranga chakitire batu tulimona faranga batu baba faranga lusukulu asatu twabona tuyole pa faranga olya, lakini monta oto ele na wa inya sasa batu tabu cha tukeza faranga cha ya oli baba e faranga tuchi ewo tu mwana
Na wamona shida enaba ya watu ishajitokeza ya faranga.
bo shida na shiba baba nyewe bana shitenda shina manya shida kila mtu kila mtu kila mtu shina manya ewo wenyewe bana jitokeza
Mwenyekiti mheshimiwa yaelekea eke sana. Nike ole mstafu parmi bastafu balo stafu mula ukiwaitana nkasha hosela. Wambele nalo.
ya.
Yeah. Au shile sawa.
Swali yala kiao eke mheshimiwa. Katango tuwalobe china kiuchwa bene.
Ilunga wa Ilunga Clinton.
Manda ya etana obele mutume ya nafasi bene. Ya mbele na ano.
Yani kwa trésorier.
Selo yobe experience ya uchunga hazina. Mfu sadire umumanya chino franga wiki hii nibo batu wa mooa, c'est-à-dire mapato mamo hela au mapato mamo oa. Nanga mapato mamo oa. Niki wichangana naye zaidi sana. Mpaka Lexington parmi ma cité na batu. Shikinga Lexington inaitwa cité nga ya asato. Je crois matotende male 5 premier tolemo. Lakini twanaenda mia ya nyuma tuwile batu bania sana, lakini te ino changalo te paumalisha kila itu. Shida ina bani. Wananza tani Swahili ngai hiyo si kauli shida.
Okay, nitaongea kwa Kiswahili. Okay, shida kubwa kwanza ni tunaweka kwanza ni bubishi. Ndio shida mkubwa sana. Kama gisa alirudia president aliongea pale ni kwamba emu ya Mbondo ndio sisi. Ndio sisi hao tuko hapa. Na kama kila mtu ayajituma na kusema kwamba mimi ndio emu ya Mbondo, hatuwezi tukaendelea kwa hiyo eneo. Ni kuhusu michango, ndio tutaangalia kuna utofauti, kwa sababu mimi niko trésorier manda hizo mbili.
Ndio.
Nilitumika manda president nani Andre, nikatumika manda president Dunia. Na anyway, tuseme ukweli, katika zile manda kweli watu walikuwa wanajitolea kutoa pesa, ile iko clear. Japokuwa kulikuwa kuko matatizo, lakini hela zilikuwa zinatolewa na vilio vilikuwa vinaliliwa. Kwa sababu nitawapeni example, manda ya Dunia tulilia mtu mwenye alikuwa toa Lexington na tulimzika na hela zilionekana na zingine zilienda paka nje ya Marekani. Mimi niko na ushahidi, mimi nilituma. Baba yake ya ule mtoto mwanamke, ule mzee Ilunga alipokea zaidi ya alipata 2000. Mama yake alipata 2000. Maana inaonekana watu walijitoleaga na alikuwa anafanya kazi.
Ndio.
Kwanza ni kwamba kulikuwa inaonekana uaminifu ulikuwepo. Tuko binadamu, hatuwezi tukakataa sisi wote. Sababu hawa watu ambao tunasema tunawatawala sio wanyama, wanajua. Na wanajua kabisa ila yetu tukizitoa zinafanya kazi gani. Kama zimetoa kwa sababu ya njia nani ya kilio, zifanye kilio. Ndio, kwa sababu kulingana na sheria yetu kwa sasa weka kusema kwamba Mambo ndio ilikuwa inabeba ile 10% inaongezwa kwenye account, ile zilikuwa zinafanyika. Lakini ziliosalia, vilio vyetu vyote tulifanya vilipata hela zao bila matatizo. Unasikia sasa kama watu wanaanza kufika hatua kusema kwamba hatutochanga, ni kwamba kuonekana hakuna clear. Kulikuwa giza upande mmoja unajitokeza, ndio maana watu wanajirudisha. Kingine cha pili, watu weko pale tayari tuna ile mazoea. Kabila yetu tuna mazoea ambayo inatuharibu sana. Unasikia watu wanajikamatia kila kitu kawaida. Kama tumeamua tumechagua viongozi hawa ndio wanatuongoza, tuwaheshimu kwanza, tuwape wakati na wafanye kazi.
Unapenda kusema mazoea, yani kutokuwa na heshima. Okay.
Yes, ile inasababisha kwa sababu na ndio inakokota mpaka leo. Unaona kama wazee wanakamata miezi 3 au 4, ni kwa sababu gani? Mazoea. Kwa sababu tukiangalia kwanza, kuangalia ukweli, washapeleka masauti, watu wajitokeze, lakini watu wajitokeze. Lakini baadaye kipindi cha pesa mtu anakuwa anabeba pesa pembeni. Oh, nilimpa mtu fulani, nilimpa mtu fulani. Kwa hiyo inakuwa vitu havikuwa clear sana. Kwa hiyo kitu cha muhimu kwamba ni tuwape muda viongozi watakaochaguliwa, tuwape imani zetu, tuwaaminie na kweli watuoneshe haki nzuri ya kusema kwamba hizi kazi wanazofanya hela zetu zinaenda katika njia ya ukweli. Tosha. Nina imani watu kurudia tena kwenye imani yao kusema kwamba tuanze tena kuchanga kama kawaida, ipo. Ipo kabisa. Lakini tuonekane huko wazi.
Kuna swali ni Kuna wakati mtu akifia hapa, kuna wakati ulishawahi kuchunga zaidi ya 20,000.
Ndio. Tulikongoa kilio cha ule dada karibuni 26,000.
26.
Yes. Kwa nini nakwambia 26,000? Kwa sababu na masteti ilitusaidia. Nitakupa example kwa sababu ilifika, na ndio kwa maana nasikia kuna kaga nugunugu wa kusema kwamba kwenye kilio cha Pastor Kiza nini na nini na nini. Ndio hatukumzika Pastor Kiza sisi Wabondo. Lakini tulitoa hela zetu tulimpatia mke wa Pastor Kiza. Kwa sababu gani? Kwa nini nasema vile? Kwa sababu najua Pastor Kiza alifanya kazi nyingi sana katika hema Mbonda pale Lexington. Alifanya kazi nyingi sana. Lakini kulingana ikafika kipindi, haya ni maneno natoa yalitokea na sisi tulikuwa pale, kama vile mimi nilikuwa niko pale. Ifika kipindi state hizi yote siri zinatuzunguruka hazikutuchangia.
Shida ilikuwa ni nini?
Ndio tunakwambia hivi, mazoea yetu ni mabaya, kwa sababu kiliingia pale neno moja kusema kwamba kama ni mzoba.
Ni mzoba.
Yes, kuna stili kama vile nakwambia ukweli, walikuja na pesa mimi naziona nishashika mkono, lakini walinyang'anya na walirudisha. Orisburg. Okay, nini hapa? Bowling Green,
Bowling Green, Louisville,
Louisville mpaka wakatupa 500. Najiuliza sasa sisi kipande chetu sisi upande wetu sisi wenyewe wakifia sisi tunatoa zaidi ya 3,000 3,200. Unasikia? Ndio kwa maana nasema kwamba hatukumzika kama gisi ipasavyo. Kwa sababu gani? Hela hazikuonekana kama gisi ipasavyo, lakini zile hela watoto wa Lexington walichanga hela zao zilifanya kazi kwenye kilio na zilizobaki tulipeleka.
Okay.
Yes.
Hapo pako changamoto kwa sababu hiyo deba ilipitika.
Ndio.
Na deba ilichukua mjadala.
Ndio.
Yeye Mama Malenga, mimi niko nasema points.
Yes.
Mimi ni mtangazaji.
Ndio.
Sijali nini sita nini.
Ndio.
Mama Malenga alisema hivi, Babondo abakuzika bwana yake. Ça veut dire que franga zile zinatakiwa ziwekwe. Tuseme par exemple mazishi nachukua 12,000.
Ndio.
Mwele 12,000 yani inaonekana kuonekana hata enza hii. Ndio maana kusema kama Babondo wa kumzika nani?
Naweza nikakutafasiria vizuri.
Na wewe kama vile mchungaji, na inawezekana wewe ulikuwa mwa hiyo kamati ya kusema kama ya kusema franga ndio hizi.
Ni kwamba hata mimi
hapa tuko Babondo, tuko wengi hapa. Kila mtu asikie ndio mzuri.
Hata mimi naweza nikasema kwamba kutumia hii kauli, naweza nikasema kwamba hatukumzika kwa sababu hatukufikisha ile montana inatakiwa tuzike mtu. Kama vile tulivyosema, kama vile past nani mzee anasema hapa, okay, kuna ombo 12,000 na hiyo 12,000 yote, na hiyo 12,000 yote imechanga Wabondo. Unasikia? Kweli hatukufanya kama kwa ile njia, anaweza akatumia ile kauli ya kusema kwamba hatukumzika, lakini pesa zilizoonekana kwa watoto wa Lexington, kwa sababu hatukupokea pesa ya siri yoyote, tofauti na yani Louisville walitoaga 500 tu.
Okay, anemo shida ilikuwa kwa sababu ni mzoba.
Na ndio si ndio ilitokea.
Okay.
Kwa sababu jiulize, kipindi pastor anafariki kulikuwa vilio viwili. Tukapata kilio cha mwingine mtoto hivi ambaye alikuwa bado anahamahama. Okay. Na kweli vilivyotokea kipindi wanakuja kutupa hela walisema kwamba tunawapa kilio hiki ambacho kiko hapa, sababu tunajua sio mbembe, tunawapa 500. Na kilio cha yule mtoto tunatoa 1,000. Najua mzee ulikuwepo na yeye alikuwa shahidi, ndio jinsi ilivyokuwa. Kwa hiyo cha muhimu niseme ukweli, watoto wa Lexington, ngoja nimalizie. Watoto wa Lexington walichanga pesa zao na zilizobaki kwenye gharama zilimfikia Mama Malenga pamoja na familia ya mchungaji.
walichanga pesa,
Ile iko clear.
Namalizia.
Yes. Lakini hatukupokea pesa inatoka kusiri yoyote, kwa sababu kama mimi nadanganya, anaweza akaja akasema jinsi nilivyosema, aibishe vile nilivyosema hapo, sawa, lakini ndio jinsi ilivyokuwa. Na ndio maana tulikwambia Mambo mengine hatukutaka kuongea kwa sababu ilikuwa iko clear, tulimaliza. Ni mambo ya mtu alifariki, hatuwezi kuwa tunakokotana juu ya pesa. Najua hata ndugu zake ya mchungaji walikuwepo pale ambao walipokea ile envelope ambayo ilitolewa.
Ile pesa.
Ndio. Na hata watu walikuwepo, lakini sitaki twende mbali.
Sawa. Sawa.
Yes.
Tunashukuru kwa maelezo yako na inaeleweka. Niko na swali kwa sijui kama atanitikia wakati
Hii gari jamani ni ya nani? Ni ya blue alafu.
Tuendelee baba.
Ya tunaendelea. Wakati, oh sorry. Wakati muna inafika hatua ya kukabidhi pesa, najua kuko kiongozi wa cité na kuko na kiongozi wa state. Eh? Najua hiyo wakati mlikuwa na mzee pale, si ndio hivyo? Mzee alikuwa bado ya kuwa kiongozi wa state.
Alikuwa kiongozi wa state. Alikuwa no, ngoja, alikuwa kiongozi wa state. Lakini wakati tunaenda kukabidhi pesa hatukuwa na mzee. Sitasema uongo. Alikuwepo eh? Yes. Kumbe aliaminia.
Ndio nilikuwa pale nielekee huko.
No, alikuwepo na yes. Ndio anaweza akatuambia, anaweza akakwambia kiufupi. No, mimi ndio nilisaini ile shekeli, mimi nilikuwa hapo.
Hapa tunapenda tufanye tu clear mambo kwa sababu mie nilitoa anahakikisha kama alikuwepo.
Yes, alikuwepo.
Manake pesa walipewa.
Tulipeleka. Ngoja kifupi nitakwambia hivi. Kwa muundo wetu ambao tulipita wote, vilio vyote tulipokea hapa vilipata hela zao. Tuko clear.
Ndo niko
Vilio vyote anaweza kaniuliza tena ni kilio gani, naweza nikamwambia. Ya pastor. Oh. Haujana hakika
mheshimiwa
Yes.
Waliweka pesa.
500.
Walikongoa kule.
Yes.
Lakini baada ya kusikia
Yes.
walibadilisha
Yes, ni mbele.
Louisville kwenyewe.
Wakakataa.
Kule Louisville kwenyewe kuna watu walianza kukongoa ya kwamba ni mzoba.
Yes.
Sasa hawakuangalia ule uzuri ule mchungaji alifanya, lakini walileta 500, hiyo ni kweli.
Hiyo 500
Wakatoa 1000 juu ya ule mtoto.
kwa ule mtoto.
Sasa zile pesa pale pale, kamati yenu ilisema ya kwamba tunaenda kufanya mahesabu,
Yeah. Yes.
kwa sababu wakati mimi niko mgari, Dunia alinipigia sema mama naomba pesa, alimpigia simu hiyo hiyo siku.
Okay. No, ngoja hiyo pesa yenyewe.
Sasa kama nyinyi mlienda kupeleka hela baadaye, yani haikukuwa tena ile siku, labda iwe siku ingine.
No, hapana. Si ndio tunasema hivi, ndio maana nikwambia mzee haukuwepo. Sasa ngoja nikutafasirie vizuri.
Ile wakati walipana hela zote nilikuwa, lakini baada ya hapo pale pale hamkutoa hela, mlienda fanya mahesabu.
Okay. No, ngoja ni hivi, ni hivi. Ndio. No, okay, sawa. Ndio. Mzee ndio mzee kweli hakuwepo. Ni hivi. Kuna pesa ambayo mama aliomba, ilikuwa ni pesa ya wajomba.
Pesa zilitoka ku state. Aliomba zile, tusibishe zile pesa yeye alilomba pesa, mkasema azipo, mnafanya mahesabu.
Ngoja.
Akasema basi zile zenye kutoka mastate munipe.
Aha, sasa nikwambie sasa ni hivi, pesa zenye aliomba zilikuwa ni za kutoka state ya Ohio. Unasikia? Kwa sababu wale walisema wanakuja kumpa yeye. Pesa zile alikuwa anaomba zilikuwa ni za wajomba au wabangu bangu alitoa. Unasikia? Pesa yenyewe aliomba kulikuwa state nani, kulikuwa kama watu gani wengine hivi ba mama kama de Valere wakaja wakatoa.
Sawa.
Sasa zile hela zote ndio kile alisema iko clear, na ndio tulimpaga zile hela mkononi ile siku. Ndio zile hela ndio siku tulipata ile siku ile mkononi.
Sawa.
Lakini hela ya sisi ya Wabondo kuchanga, tulienda mimi, Amuri, ye Dunia, tukaenda na mzee wa Sesa. Na tukakuta pale, tulikuta Pastor Emedi, Pastor Filipo, tukakuta na ule mdogo wangu anakaga New York na watoto wake wawili, ndio tulikabidhi pesa.
Okay.
Iliko clear.
Na nye mulifanya error kwa sababu mungemwambia tena apande kunani aseme, kwa sababu alikuwa maisha tuma audio ya kwamba amkumpa kitu.
Ni aklie mambo.
No,
Bangine angilipenda sasa.
ndio maana tunasema kwamba ni mambo ilipita ni ya kilio. Hatuwezi kwenda kumsamisha mtu ya kilio. Lakini mimi najua choko choko kwenye ilikuwa haikuwa njia ya Wabondo.
Lakini doa ilienda. Ila doa ilibaki.
Lakini kwenye walikuwa na kokotana na mtu mmoja fulani hivi, ndio ikakuja kutokea siri. Sisi tulijua hiyo siri. Ndio kutokea, lakini sasa tulikaa kama vile kamati tuliongea naye na akasema ndio kwa maana sisi hatukuvikamataka tunaiongea. Lakini tuna uhakika na ndugu zake kama inaonekana ni unaona hatuwezi kwenda kaa tuanze mtu ashafariki tunakuwa tunaongelea ongelea. Lakini kwa ndugu zake wanajua kitu kilipitikana hivi. Wanajua. Na niko clear, siwezi kakaa kwenye video niongee mambo kama haya.
Okay.
Tuko clear, tulifanya kile kitu. Ndio nakwambia hivi, kama kuna nyingine kulitokea tatizo kwenye muhula wetu, tuko tayari kujibu. Sisi tuko tayari. Kwa sababu mimi nilikuwa trésorier. Yes.
Kuna uwezekano kusema monta?
Eh?
Kuna uwezekano kusema monta?
Monta?
Monta.
Ni ya TV. Tuko kwa TV.
Ibakie hivyo hivyo.
Yeah. Tuko kwenye TV mzee. Kama unataka monta. Okay.
Niko na
Kama tuko kwenye TV nyingine ni tuko kwenye TV.
Yesu wanakuuliza haki tu.
Okay, sawa.
Ndio.
Haki yako ndio inaulizwa.
Shida ni kusema
Ndio.
mtu akipewa kitu kikileta utata ni lazima aende tena dementire kile kitu,
Ndio. Ndio.
Sisi
kwa sababu inawaachia doa. Doa inaachia viongozi, kwa sababu chanzo cha watu kutokutoa pesa ni kusema viongozi wanafanya nini? Wanakula pesa. Hasa cha ajabu, yeye alikuwa ni kiongozi msaidizi. Yeye alikuwa ni kiongozi msaidizi. Kiongozi msaidizi anapanda anasema kama yeye hakupewa pesa.
Madarakani.
Okay.
Ndio vitu vilitushangaza. Kwa sababu najua yeye na mwenzake, sijui kama ofisi walikuwa wanaingia na nini chumba moja.
No, okay, ndio, okay. Na nakubali itwende hapo. Na nakubali hiyo unayosema, lakini iko clear, tuseme iko clear alipewa hela.
Amemo clear franga alipewa.
Na okay, na kama mnataka ushahidi sana, kwa sababu najua pastor alikuwa na ndugu zake.
Okay.
Tuweke clear vitu vingine, unaona kama mtu anafika paka kuongea saa zingine, na si nao tulichangia aongea yale maneno. Sisi wa Bondo wa Lexington tulichangia ule mama aongee yale maneno. Unajua ni mtu mwenyewe alipoteza mtu wake, especially kwanza mume wake. Unasikia tena kule kukilia kukapita hiyo maneno ya kusema bazoba bazoba. Kweli ilikuwa iko clear, hiyo maneno ilitoka mingi. Brother amkuwa anajua, sikini mzee alikuwepo mpaka tukafika okay, msiongee neno tu tunaikava, tukaikava. Ilifika kipindi kuna watu wa hapa hapa mimi najua unaenda kumuomba hela, sasa alisikia habari alirudisha hela yake mfukoni.
Okay.
Ya, lakini sisi tukafika kwa wambililia kama nyinyi mnasema hii neno, huyu mtu amefanya vingi hapa kuhusu Wabondo.
Mazuri.
Alichangia sana kuhusu Wabondo. Lakini sisi tutafanya kile kitu, mkatae muitiki, na ndio maana tukukataaga zile pesa kutoka Louisville. Lakini haikuwa njia nzuri ya sisi kama vile Wabondo, especially sisi wa Lexington, ndio tulichanga, lakini tukaanza kuingia na sisi mwenyewe neno, haikuwa vizuri sana. Zingine ndio ilisababisha afike kuongea hiyo neno, lakini tulikuwa tuko clear, mambo yalikuwa iko sawa. Kwa upande wetu sisi tulikuwa tuko sawa sana. Na nani alipokea kwa roho moja na tukaongea vikaishi.
Okay.
Yeah.
Na mali.